Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu amenipa neema tujifunze, na leo tunaenda kuangalia, je, amri kuu ya Yesu. Yaani ukichukua Bwana Yesu, amri yake kuu juu ya mwanadamu ni ipi? Kuna amri nyingi ambazo zinamuongoza mwanadamu aliyempokea Yesu au anayemwamini Mungu au anayemtafuta Mungu. Ila amri kuu aliyoitoa inatoka Mathayo 7 mstari wa 12. Anakuambia hivi, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Kwa sababu ili uweze kujua thamani ya kufanya wema ni pale wewe unapokuwa unahitaji mtu akutendee jambo. Ukiwa kwenye upande wa uhitaji wa jambo, ina maana lile unalolihitaji wewe utendewe na mtu, labda mtu akuheshimu, mtu akuthamini, mtu akupende, mtu akuamini, mtu akuheshimu, mtu akupe kipaumbele, na wewe wafanyie hivyo hivyo, maana hiyo ndo torati. Torati na manabii ina maana ni sheria ya Bwana, lakini pia na utabiri wa Mungu, na hicho ndo Yesu anachohitaji. Yaani mwanadamu azingatie usawa, uhalali na haki, kwamba wewe unahitaji mtu fulani akuheshimu, lakini wewe huwaheshimu wengine. Unahitaji mtu akuthamini, hauwathamini wengine. Unahitaji mtu akupende, hauwapendi wengine. Unahitaji mtu akuhukumu, unawahukumu watu wengine. Unahitaji mtu asikudharau, lakini unawadharau watu wengine. Kwa hiyo huwezi ukawa unataka kitu ambacho wewe hutaki uwatendea wengine na ukajiona mtumishi au ukajiona muumini au Mkristo ambaye unampenda Yesu. Kwa hiyo amri, hakikisha unachotaka utendewe na watu, watendee na wao hivyo hivyo. Ukifanya hivyo, basi Yesu atakupenda, Mungu atakupenda na utaweza kufanikiwa kirahisi hapa duniani, lakini pia na mbingu unaweza kuiona kirahisi. Nawapenda in Jesus name. Shalom.